Ibada. What? Ibada.
Kama unadhani mpenzi wako ana wivu kupitiliza, hebu mtage hapa aweze kuona hii. Huyu ni nyegere au kwa kimombo anaitwa handbag. Anatajwa kama ni kiumbe hai chenye wivu zaidi huenda kuliko wote ulimwenguni. Unaambiwa mapigo yake ya moyo huyu kiumbe huenda kasi mara tatu zaidi ya mwanadamu pale tu aonapo dalili za kiumbe mwingine kumtaka bebi wake. Ikitokea nyegere dume akawa anaongozana na mkewe, basi humtanguliza mbele na yeye huwa kwa nyuma kwa ulinzi wa kimapenzi. Na huyu mwamba huwa haruhusu kiumbe chochote kile kuwa nyuma ya mkewe ila yeye tu. Na unaambiwa hata jani likimgusa mkewe maeneo hayo ya nyuma ataling'oa na kulirarua vibaya vibaya. Yani hataki kitu kimguse mkewe, especially maeneo ya nyuma. Wivu wa kimapenzi wa nyegere humfanya wachukie zaidi wanaume. Na ikitokea umekutana na nyegere akiwa na mkewe na wewe ni mwanaume, basi kimbia huku ukificha eneo lako la siri, kwa sababu hukimbilia eneo hilo ili kuidhuru, akiamini bila huko basi mkewe hutomtaka. Na hata eneo analoishi yeye na pisi yake huwa analiwekea ulinzi na uzio kulizunguka. Mwamba anaamini katika viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba hapa duniani, basi nyegere jike ndo kiumbe kilichoumbika kuliko wote. Hutaki? Acha. Nyegere ni miongoni mwa wanyama wachache ambao hawaogopi viumbe wengine wakiwa katika harakati zao za kila siku mwituni. Yani ni fearless animal. Na ziko clip nyingi mtandaoni ambazo zinaonesha huyu mwamba akikabiliana na wanyama wengine ambao sisi tunaogopa mwituni, na wote huishia kumtazama tu kutokana na ngozi yake kuwa ni ngumu kwelikweli na ni ngumu pia kumzuru, na huwa anaikakamaza pale tu anapohisi hatari au njia yake ya kuweza kujihami. Wote nafikiri tunaogopa nyoka kwa sumu zao zilivyo hatari, lakini nyoka wote wanamwogopa nyegere kwa sumu yake ilivyo hatari zaidi, na ambayo hakuna nyoka yeyote yule ambaye anaweza kusurvive akimng'ata. Na nyoka ndo msosi wake pendwa zaidi kuliko misosi mwingine huyu mwamba akiwa mawindoni. Kingine cha kufurahisha na cha mwisho kumuhusu huyu mwamba ni kwamba kiumbe hiki kina uvivu wake wa pekee huenda kupitiliza. Unaambiwa nyegere hapendi tabu kabisa. Akijihisi kuchoka hujipumzisha popote pale anapojisikia, hata kama hilo eneo ni ngome ya wanyama hatari, yeye huwa haogopi, anajipumzisha, wakija watapambana. Huyo ndo nyegere, kiumbe anayetajwa kuwa haogopi. Pia huenda ndo kiumbe ambaye ana wivu zaidi kuliko viumbe wote duniani. Ebana, du.
Ibada. What?